Na takwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika hofu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, alikuwa kila akiambiwa na rafiki yake yule mwovu atoke nje anakataa, kwa sababu anahofia kukutana na shari za wanawake au na shari za dunia, akamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ameelekea katika nchi za kigeni, nchi za kizungu. Basi huyu rafiki mwovu hakumwacha yule rafiki yake mwema. Siku miongoni mwa siku alisema, nitamfanyia kitu ambacho hatasahau maishani mwangu. Akatoka akaenda akatafuta wanawake, yani wahuni, wanawake kwa lugha nyingine tunaita kwamba wanawake waliokuwa wahuni, waliokuwa hawana heshima, kwenda kumtafuta. Akamwambia, na rafiki yangu katika nyumba fulani, ikiwa utaingia mle ndani ukawa hujatoka chumbani mpaka ukafanya naye zinaa, basi mimi nitakulipa pesa iliyokuwa kubwa. Na kama tunavyotambua watu, mtu akiwa si mwema anakuwa ametanguliza dunia yake mbele, anakuwa haangalii baada ya kufa kuna kitu gani. Yule mwanamke akakubali, akaingia chumbani. Lakini baada ya kuingia chumbani, yule kijana aliyokuwa mwema alikuwa na swali, akamsubiri mpaka kumaliza kuswali, akaanza kuondoa nguo zilizoko mwilini mwake yule mwanamke, akaanza kumlaghai, kumpeleka katika tendo la zinaa. Yule mwanamume akawa anajitahidi mwisho, bimaana kumwepuka yule mwanamke. Lakini tunajua kama hali ya wanawake walivyokuwa na vitimbi, na anapokusudia jambo anakuwa si mwenye kushindwa, kwa sababu tayari anasaidiwa na shetani. Basi yule mwanamke akaendelea kumlaghai yule mwanamume ambaye tulisema kwamba ni mwema, mpaka mwisho akaishinda nafsi yake, akashindwa na shetani, akafanya lile asi la zina. Baada ya muda mchache, yule rafiki aliyokuwa mwovu anamsubiri yule mwanamke atoke mle ndani, hali ya kuwa tayari ashatimiza ahadi yao au makubaliano yao walioyaweka ya kwamba mwanamke azini na yule mwanamume aliyokuwa mwema. Baada ya muda mchache, yule mwanamume ambaye ni mwovu anasikia kelele ya mwanamke mle ndani, akasema labda tayari lile jambo nililolitaka lifanikishwa tayari. Baada ya kwenda chumbani, subhanallah, anamkuta rafiki yake aliyokuwa mwema amekufa hali ya kuwa yuko uchi. Kwa hiyo alikuwa ni mwema mwanzo, lakini kwa sababu ya suul khatima, kupata mwisho uliokuwa mbaya, imekuwa sababu ya kuingia motoni. Fanasalullah an yaj'alana husnul khatima. Vile vile anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo hayatafaa mali wala watoto isipokuwa mwenye kuja kwa Allah hali ya kuwa moyo wake upo safi. Nafa'ani Allahu iyyakum bihadi kitabi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim.
Mwisho kidogo, muda umekwenda sana. Dua chini somo yote ya mwisho.
Alhamdulillahi rabbil alamin, ahmaduhu subhanahu wa ashkuruhu maulana, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala muhkam kitabihi wa ala kulli man ihtada bihadihi wa sanna bisunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd, enyi waja Allah, tuangalieni maneno aliyotuhusia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake ya kutuashiria vipi tuishi katika haya maisha ya dunia ili tusighururike na maisha ya dunia na ili atukute mauti katika hali ya kuwa Allah ameturidhia. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiri sabilin, kuwa katika dunia kama wewe ni mgeni au msafiri. Usijiweke katika dunia ya kwamba utaishi miaka mirefu. Jiweke katika dunia hali ya kuwa ni mpita njia, kwani tunaona maisha yetu sasa hivi hayazidi kwenye miaka 50 na 60. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, a'maru ummati ma baina 60 wa 70, hakika ya umma wangu utaishia katika miaka ya 60 na 70. Wa aqalluhum man yazidu dhalik, na wachache watakaozidi kwenye miaka hiyo 60 na 70. Na kama tunavyoshuhudia katika maisha yetu sasa hivi, Wachache sana wanaovuka katika miaka ya 60 na 70. Unapofikia katika umri huu usema alhamdulillah. Vile vile anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza mtazamo wake juu ya uhai wa dunia kwa kusema, ma ana fi dunya illa karakibin istadalla tahta shajaratin thumma raha wa tarakaha, sikuwa mimi katika dunia isipokuwa kama msafiri aliyekaa chini ya mti kwa kutaka kivuli, kisha akaondoka akauacha ule mti. Vile vile anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala kuambia, kutuhutubia sisi au kuwahutubia wale ambao wamekithiri katika kuzifanyia israfu nafsi zao kutokana na maasi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Sema, enyi waja wangu mliojidhulumu nafsi zenu, msikate tamaa na rehema za Allah, bila shaka Allah husamehe dhambi zote, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anawahutubia wale ambao wamekithirisha katika maasi, bado anawaambia kwamba nafasi kwa kurudi kwa Allah bado ipo. Fanya maasi uliyofanya, bali tambua ya kwamba nafasi ya kurudi kwa Allah akakusamehe, ukajijengea mapenzi na Allah subhanahu wa ta'ala, ukafa hali ya kuwa amekuridhia, bado nafasi unayo. Enyi watukufu wa Islam, yakumbukeni mauti ili msiweke mbali nafsi zenu na kuipenda dunia. Zihesabuni amali zenu kabla hamjahesabiwa. Muogopeni Allah kwa haki ya kumwogopa. Hadha wasallu wasallimu ala imami almursalin wa qaid alghurri almuhajjalin. وقد أمركم الله تعالى بالصلاة والسلام حيث قال عز قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر اللهم جميع أعداء الحق والدين. اللهم خلص المسجد الأقصى سائر بلاد المسلمين من الأرجاس القوم الكافرين، واجعلها في أيدي عبادك المؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله استقيموا وأقيموا صفكم رحمكم الله. Jitahidini kwenye safu zetu inshallah, mwenye simu asahau kuzima simu yake.
Tafadhali.
Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.
Ibada zetu inshallah, hii pamoja na nyingine zote inshallah. Pili, kwa nafasi hii kuweza kuwashukuruni Waislamu wote na hasa uongozi wa msikiti kwa kunikaribisha vizuri msikitini kwetu hapa. Mimi si mgeni hapa, na kunipa nafasi hii niweze kuzungumza na nyinyi mawili matatu. Ndugu zangu Waislamu, kama tunavyojua sasa tuna serikali ya umoja wa kitaifa katika nchi yetu, na Mheshimiwa Rais na viongozi wengine wamekuwa wakieleza nini madhumuni ya serikali hii, nini malengo yetu. Malengo yetu ni kujitahidi kutumia nyadhifa wazazi Mwenyezi Mungu katupa ili kuwatumikia wananchi kwa mintarafu ya kuondoa matatizo yaliyopo katika nchi. Serikali imerithi matatizo mbalimbali. Hali ya maisha kwa kweli sote tunajua hairidhishi. Kulikuwa na mtafaruku, ubaguzi wa kila aina, lakini serikali hii lengo lake ni kwanza kuleta maendeleo ya haraka kwa kuhakikisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwamba tunajitahidi kuleta ajira za kutosha katika nchi ili kila mwenzetu aweze kuwa na shughuli ya kufanya na kujipatia riziki halali. Lakini pili ni kuleta maendeleo ya jumla katika nchi. Lakini hayo hayafanyiki kama hatujashirikiana, hatujaungana tukawa pamoja, ili tukisema sukuma sote tunasukuma. Lakini ikiwa huyu anasukuma, huyu anavuta, hapo pana matatizo. Kwa hivyo lengo letu ni kuwaunganisha Wazanzibari ili tuwe kitu kimoja, tuondoe ubaguzi wa kila aina, kila Mzanzibari apate haki zake bila ya bughdha yoyote, kila kiongozi afanye haki kwa kila Mzanzibari. Hiyo itatuunganisha Wazanzibari, na tukisema sote tujenge nchi yetu, tutakuwa tayari kujenga nchi yetu. Kwa hivyo naombeni Waislamu wenzangu kwamba mtuombee dua ili Mwenyezi Mungu aendelee kutupa nyoyo za kuwatumikia wananchi kwa insafu bila mpendeleo, na Mwenyezi Mungu atie baraka na heri katika nchi yetu hii. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza, asanteni sana.